Nyamaza.
Ejoma bakoza bitaro mwanangu mbimbili bale mangeza mbwero
Pole. Nyamaza. Pole dada, pole.
imenikuta mwezi nyagire nyagire nyagire.
Pole dada, jikaze.
Huyu mtu angejua asingeenda.
Pole. Mwe.
Asingeenda safari zake, asingeenda. Mwe, nisaidie, nisaidie mwe, nisaidie.
Pole dada, pole. Mwe. Mipango ya Mungu, jikaze.
Jehova, Jehova.
Jikaze. Pole dada, usilie.
Mipango ya Mungu tunamwachia Mungu.
Pole. Pole dada, usilie.
We nani yule hajarudi?
Bado.
Nilimtuma pale juu akachukue ndizi. Yule naye ni kawe kawe, yani yuko pole pole sana.
Bado.
Nimemwambia akachukue ndizi walau hata ndizi za 5,000 na nyama kilo 5. Sasa inakuwaje hapo? Asije kama amezamia.
Bado hajarudi. Amna, anakuja, yuko njiani labda.
Ina
Naye yule naye anatembeaga polepole sana.
Pole.
Ejowa.
Usilie sasa dada. Pole. Pole dadangu. Mipango ya Mungu, usilie, nyamaza.
Nguvu zinaniisha,
Pole.
Jikaze.
zinaniisha nguvu.
Jikaze, mipango ya Mungu.
Pole.
Pole.
Kama nguvu zinaisha.
Pole dada.
Hii dunia bwana ina mambo mengi sana.
Yote yanapangwa na Mungu lakini.
Ina maana mimi kweli mama Tuntufi hajasikia kwamba nimefiwa mimi.
Hajaja.
Mpaka saa hizi mama Tuntufi alifiwa na mtoto wake wa kwanza, mimi nilikuwa wa kwanza kufika pale.
Yeye bado hajaja.
Na hospitali nikasafisha maiti ya mwanae. Mama Tuntufi ana sawa, atafiwa tena.
Atakuja, usijali, atakuja.
Atakuja.
Atafiwa tena. Akifiwa na mimi siendi msibani.
Achana naye yule, sisi tupo.
Wewe gwantwa. Kule jikoni kuko sawa dada? Kama kila kitu kiko sawa, wanapika.
Naona tu kama wanapika pika kule, naona kuko sawa.
Kule jikoni yuko nani? Asije kaa yuko mama Tumpare. Sufuria itabaki nyeupe nyama hamna. Mama Tumpare namjua. Yuko mama Tumpare kule.
Nani anaonja yule dada?
Tulienda kwenye msiba mmoja, mama Tumpare alitupikia kande mbichi. Tukasema hata kama tumefiwa, sasa ndio tule kande mbichi. Hey. Kule jikoni asije akali kumbe nimefiwa. Nimefiwa.
Pole, jikaze.
Hey, wewe kuna wageni kaleta daftari. Kaleta wale kule jikoni nao.
We, pole.
Yaani afu yule mwanaume si alikuwa na mtoto mwingine nje.
Karibu baba. Njoo baba.
Poleni sana bwana.
Sasa hizi shemeji. Safi, pole sana. Pole.
Mwenzako mbaya huyu.
Poleni sana, poleni sana.
Hey.
Daftari la mchango.
Mbaya.
Poleni sana.
Jaza chochote shemeji, najua umekuja na kitu hapo.
Shemeji usijali, usiofu. Tunafanya taratibu.
Asante dada.
Daftari la mchango hilo.
Wewe wape daftari. Wewe nani dada? Unaenda wapi?
Naenda hapo mbele, narudi sasa hivi.
Alafu hapa kwenye kifua chako umeweka nini?
Narudi tena. Hichi ndo kifua changu dada.
Ah, hapana kifiko hivi.
Mimi kifua changu ndo kilivyo.
Hauna kifua kikubwa.
Ndo kilivyo sasa kikubwa.
Kifua chako ni kidogo na kijua. Umeweka nini dada?
Ndo kilivyo dada. He, kifua changu hivyo.
Tulia kwanza.
Ila huyu mfiwa jamani.
Hey!
Hapa sio maskini. Hapa pesa ipo ya kulisha msiba huu. Kuanzia hii leo mpaka unatoka huu. Mpaka matanga kama anasafirisha au labda anazika papa. Hapa pesa ipo, isipokuwa yule mwanamke kama nilivyokuambia ana roho mbaya. Anataka hii hela isitumike, watu watoe pesa zao za mfukoni. Mimi hapa sitoi chochote, hapa tunachora tu. Mimi nachora tu narudisha daftari. Sitoi chochote.
Lakini hata kama wana fedha, lakini sisi ni majirani, inabidi tuonyeshe ukarimu.
Angekuwa kama ndo za marehemu au kafa ndo mwanamke afu marehemu yupo. Hapa pasingekuwa hivyo habari za michango michango hapa hakuna.
Aise.
Marehemu mtu akujiweza.
Alafu hakuna hata tubai. Sasa sijajua tunaanzia wapi tunatokea wapi.
Sasa uangalia kwa utaratibu huu anaofanya unafikiri kuna kitu gani hapa? Hela ziko wapi? Marehemu ana hela ngapi? Ndio anakuja kufanya mimi nachora tu hapa bwana wewe.
Basi niandike na mimi.
Nani ulikeke? Sasa numbo likeke. Hapo hapa tunaangalia tu labda shilingi ngapi. Wewe unaandika shilingi ngapi?
5,000.
5,000.
Sasa mimi nitoe shilingi 1,000 au 500, andika hapo 5,000.
Sawa. Namba moja.
Lori leo mama Elizabeth ametia fora. Akaibaga sukari mwezi nimeviwa kasukari ile iba. Ejo.
Pole pole.
Se, we nani? Kapate daftari.
Kapate daftari dada. Tujue tu mbivu na mbichi hapa.
Sawa. Kuja uchukue daftari.
Sasa.
Okay.
Sawa.
Asante.
Hivyo basi tutavumiliana maana yake mambo yenyewe si unajua ghafla.
Yeah.
Ghafla kina kinaume.
Sawa.
Haya, poleni sana.
Asante.
Haya.
Mwanaume huyu. Sawa. Iko wapi?
Nini?
Hela.
Hela gani?
Hey. Si wamejaza, huyu kajaza 5,000, mwingine kajaza 10,000.
Sasa mimi nimechukua tu daftari, si umeniambia nichukue daftari.
10,000. 15,000 sasa si ndio ikae huko.
Hawajanipa basi, wameandika tu mimi hawajanipa.
Kawadai, kawadai mwanangu. Kawadai dada.
Ah, sasa mimi naendaje kuwadai jamani?
Basi umekula, utakuwa umeiba wewe. Mimi nimekaa na mwizi. Jamani huu mzibu na wezi.
Kwa mimi nimekuwa mwizi tena.
Utakuwa umeiba dada, umeiba zee. Unashindwa kwenda kuwadai.
Utajibembeleza mwenyewe. Kama huamini hata watu wa karibu yako wanategemea mimi nifanye nini?
Wewe mama tu.
Ah.
Sasa mbona unaenda kwenye nyumba yangu? Yako. Yako.
Baki na msiba wako bana.
Oh, huyu mwanaume ana laana. Msiba watu wanasusa na baki peke yangu. Mwingine kaiba sukari. Yule alichomoka na viatu vya mtu. Huyu tena naye ameshaiba mchezo. Nimebakia na daftari jeupe la kazi gani?